ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العلي العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا ونصيرنا من الشاهدين والشاكرين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اجعلنا لكتابك من التالين، ولك به من العاملين، وبالأعمال مخلصين، وعن النار مزحزحين، وفي الجنان مخلدين، وإلى حوض نبيك واردين، وإلى وجهك ناظرين، وعلى الصراط عابرين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maashara almuslimin, jambo la kwanza kabla ya kuzungumza chochote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana na Ramadhani nyingine. Hii ni neema, na tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika neema hii, tuyafanye yale mambo ambayo kwamba yatamridhisha. Tumezungumza mara kwa mara kuwa Muislamu kuipata neema na kujua namna ya kuitumia ni vitu viwili tofauti. Muislamu aweza akaipata neema lakini asijue namna ya kuitumia mpaka neema ile ikamtoka katika mikono yake. Na Ramadhani ni neema. Swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni neema. Wazazi wawili ni neema.
Ikiwa vitu vitatu hivi mtu atavipata na asijue namna ya kuitumia neema ya Mwenyezi Mungu katika vitu vitatu hivi, basi mtu huyu amehasirika. Na ndio ile hadithi maarufu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema ya kuwa Mtume alipanda mimbar kidaraja cha kwanza akasema amin, cha pili akasema amin, na cha tatu akasema amin. Masahaba wakamuuliza Mtume baada ya kushuka juu ya mimbar, kwa nini umesema amin katika kila kidaraja ulichokipanda? Mtume alayhi salam akawaambia masahaba kuwa katika kidaraja cha kwanza alinidhihirikia Jibril akanambia amekalia mbali mtu ambaye ataupata mwezi wa Ramadhani na isiwe ni sababu yake yeye kufutiwa madhambi. Akanambia niseme amin, na mimi nikasema amin. Cha pili akanidhihirikia tena Jibril akanambia amekalia mbali mtu ambaye nitatajwa mimi Muhammad mbele yake na asiniswalie. Akanambia sema amin, na mimi nikasema amin. Cha tatu akanidhihirikia tena akanambia amekalia mbali mtu ambaye atakuta wazazi wake wako hai au mmoja ya wazazi wake wawili wako hai, wazazi wale isiwe ni sababu yake yeye kuingia peponi. Akaniambia niseme amin, na mimi nikasema amin. Sasa vitu vitatu hivi ni neema ambayo Mwenyezi Mungu humpa amtakaye, lakini si kila neema mtu akipewa yuwajua namna ya kuitumia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ni neema kama neema nyingine, bali Ramadhani ni neema kubwa miongoni mwa neema kubwa. Basi tujitahidini katika neema hii ambayo Mwenyezi Mungu ametutunuku mwaka huu, tufanye mambo ambayo kwamba yatajalia iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuwa radhi na sisi. Yaeleweka na yafahamika kuwa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Katika misemo na wengine wasema ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa Mtume amesema inna likulli shay'in rabi'a wa rabi'ul Qur'ani shahru Ramadhan. Kila kitu kina mavuno, kila kitu kina wakati wa kuvuna. Mtume akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa rabi'ul Qur'ani shahru Ramadhan, na mavuno ya Qur'ani ni huu mwezi wa Ramadhan. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aifungamanishe Ramadhani na Qur'an? Ni kwa sababu Ramadhani ndiyo mwezi ambao kwamba Qur'ani imeteremka katika tanazulati zote. Qur'ani ina tanazulati zaidi ya moja. Qur'ani imeteremka mara mbili, na kwa baadhi ya ulamai wasema Qur'ani imeteremka mara tatu. Mara ya kwanza wasema ni kule kuteremka ifike katika Al-Lawhul Mahfudh. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, katika Suratul Buruj, Mwenyezi Mungu asema innahu laqur'anun majid fi lawhin mahfudh. Manake ni Qur'ani ambayo kwamba iko katika Lawhul Mahfudh. Baadhi ya ulamai wasema hii ndiyo at-tanazzulati ya kwanza, lakini tanazzulati maarufu tanazzulati mbili ni Qur'ani kutoka katika Lawhul Mahfudh kuja katika Samau dunya, katika Baitul Izza, iliteremka jumlatan wahida. Na Mwenyezi Mungu akatwambia bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatil qadri Wanazuoni wasema kuteremka huku ni kule kuteremka jumlatan wahida mpaka katika uwingu wa dunia. Kisha tanazulati nyingine ni kule kuteremka katika samau dunia mpaka kwa Mtume Muhammad, iliteremka kwa muda wa miaka 23 kidogo kidogo. Mwenyezi Mungu akatuambia shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Kwa hivyo Ramadhani na Qur'ani zina mafungamano makubwa, na ndiyo utaona katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inapoingia Ramadhani, Jibril alikuwa akija kwa Mtume wakisomeshana Qur'an. Mtume akiiaridhi Qur'ani kwa Jibrili, Jibrili akimsikiliza Mtume mpaka Ramadhani ikimalizika, na wao huwa wamemaliza zile aya zilizoteremshwa. Ulipofika mwaka ambao Mtume atakufa, yani ilipofika Ramadhani ya mwisho ya Mtume Muhammad, yeye na Jibril walisoma Qur'ani mara mbili, wakaianza mwanzo mpaka wakamaliza, wakaianza tena mpaka wakamaliza. Wanazuoni wakasema hii ni dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa yuko katika kuuaga ulimwengu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, inapofika Ramadhani ni lazima tukithirishe kuisoma Al-Qur'anul Karim, kwa sababu ndio mwezi wake. Na haimaanishi kwamba wakati mwingine Qur'ani haisomi. Qur'ani yasomwa siku zote, lakini katika Ramadhani ndiyo mwezi ambao Qur'ani imeteremka na ndiyo wakati ambao ni bora zaidi mtu aisome Al-Qur'anul Karim. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud, hadithi iliyomo katika Sunan ad-Darimi, Mtume amesema inna hadha al-Qur'ana ma'dubatullah, hii Qur'ani ndiyo karamu ya Mwenyezi Mungu. Ma'duba katika lugha ya Kiarabu ni meza ambayo kumewekwa kila sampuli ya chakula. Ukiketi katika meza ile, ni wewe uchague kile unachokitaka ndio ukile. Sasa Mtume asema hii Qur'ani ni maadubatullah, ni karamu ya Mwenyezi Mungu. Mtume akasema fata'allamu min ma'dubatihi mastata'tum, jifundisheni katika hii karamu ya Mwenyezi Mungu kiasi mnachoweza. Katika riwaya nyingine Mtume alisema fakhudhu min ma'dubatihi mastata'tum, chukueni kadiri mnayoweza katika karamu ya Mwenyezi Mungu. Katika riwaya nyingine Mtume alisema faaqbilu ala ma'dubatihi mastata'tum, ielekeeni karamu ya Mwenyezi Mungu kile kiasi mnachoweza. Yani Mtume alayhi salamu yuwahimiza kwamba kila mmoja aisome Qur'ani na aijue Qur'ani kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atamfungulia. Lakini Muislamu asiache kuisoma Qur'ani. Sasa hapa ndugu zangu ndipo utakapoona ada ya maswahaba namna gani walivyokuwa wakijishughulisha na Qur'ani ndani ya Ramadhani na ndani ya mwezi ambao si wa Ramadhani. Lakini ndani ya Ramadhani walikuwa wakijishughulisha zaidi. Mmoja katika tabiina auliza maswahaba, amwambia kaifa kuntum tuhazzibuna alquran? Katika tabi'i amuuliza sahaba, kaifa kuntum tuhazzibuna alquran, hii Qur'ani mlikuwa mkiigawanya vipi hizbu? Yani mtu akitaka kumaliza Qur'ani alikuwa akiigawanya vipi hizbu? Yule bwana akamwambia Mtumi, akamwambia yule sahaba, akamwambia yule tabi'i, akamwambia kunna nuhazibuhu sab'ata ahzab, tulikuwa tukiigawanya hii Qur'ani hizbu saba.
Hizbu saba ni kwamba kila baada ya siku saba, kila baada ya wiki moja mtu ana khitma, amehitimisha Qur'an. Kwa hivyo kwa mwezi mzima mtu ana khitma 4. Walikuwa wakigawanya vipi mara saba? Walikuwa wakigawanya kwa njia ya witri. Hizbu ya kwanza, yani siku ya leo mtu ataka kumaliza Qur'ani kwa wiki, walivyogawanya maswahaba. Siku ya leo mtu yuwa agawanya hizbu ya kwanza, yani yuwasoma Suratul Baqara, Suratu Ali Imran na Suratul Nisa, sura tatu. Na hizi tatu ni witri, hazigawanyiki. Hii walikuwa wakiita ndio hizbu ya siku ya kwanza. Hizbu ya siku ya pili alikuwa akiongeza mbili katika zile tatu, akisoma sura tano, akianzia Suratul Maida, Suratul An'am, Suratul A'raf, Suratul Anfal na Suratul Tauba. Hizi ni sura tano siku ya pili, hizbu ya pili. Hizbu ya tatu alikuwa akiongeza mbili katika saba, akiongeza mbili, ina maana katika tano akiongeza mbili, ina maana yuwasoma sura ngapi? Sura saba. Mtu yuanza Suratu Yunus, Suratu Hud, Suratu Yusuf, Suratu Ra'di, Ibrahim, Al-Hijri, An-Nahl. Hii ni hizbu ya siku ya tatu. Hizbu ya siku ya nne katika zile saba alikuwa akiongeza mbili, zikifika tisa, yani hisabu yao ni witri. Siku ya nne mtu yuwasoma Suratul Isra, Suratul Kahfi, Maryam, Taha, Anbiyai, Al-Hajji, Al-Mu'minun, An-Nur, Al-Furqan. Hizi ni sura tisa ambapo ni hizbu ya siku ya nne. Hizbu ya siku ya tano katika tisa akiongeza mbili, zikaenda sura 11. Mtu akisoma Suratu Shuara, An-Namli, Al-Qasas, Al-Ankabut, Ar-Rum, Luqman, As-Sajda, Al-Ahzab, Saba, Fatir na Yasin. Hizbu ya siku ya tano. Hizbu ya siku ya sita katika 11 iongeza mbili. Kwa hivyo mtu yasoma sura 13. Sura 13 yuanzia As-Safat, Swad, Zumar, Ghafir, Fussilat, Ashura, Az-Zukhruf, Ad-Dukhan, Al-Jathia, Al-Ahqaf, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Fathi na Hujurat. Hizi sura 13 ambao ni hizbu ya siku ya sita. Hizbu ya siku ya saba mtu yuanza Qaf yuaenda mpaka Suratul Fatiha, amemaliza msahafu. Siku ya pili yuanza hizbu nyingine. Sasa utaona namna gani walivyokuwa wamejipangia, lakini kila wiki mtu ana khitma, kila wiki mtu ana khitma. Mmoja katika watu wema waliopita alipohudhuriwa na mauti, na alikuwa akiishi karibu na msikiti, alipohudhuriwa na mauti watu wake walikuwa walia wasikitika, baba yuondoka. Yule bwana akamwambia watoto wake, mwasikitika nini? Msikiti uliokuwa wakiswali ulikuwa na vipia vinne, viguzo hivi vinne. Akawaambia, mimi sina shida hata kama nina madhambi, lakini nina matarajio kwamba Qur'ani itanishufaia, kwa sababu katika kila kipia, katika hivi pia vinne vya msikiti, katika kila kipia kukaa chini nimehitimisha Qur'ani mara 10,000. Yani katika hichi kipia kimoja amehitimisha Qur'ani mara 10,000. Kipia hichi amehitimisha Qur'ani mara 10,000. Cha nyuma yake Qur'ani mara 10,000 na changine. Kwa hivyo yuenda mbele ya Mwenyezi Mungu ana khitma 40,000. Ndio ada ya watu wema namna walivyokuwa wakigawanya Qur'an. Sasa ukisoma katika Ramadhan utaona hizbu yao ni tofauti na hii.
Hizbu yao katika Ramadhani ilikuwa ni kali zaidi. Ukisoma katika vitabu wenyewe wasema wengine walikuwa wakihitimisha kwa siku tatu katika Ramadhani. Katika mwezi usiokuwa Ramadhani hizbu zao ni 7, lakini katika Ramadhani hizbu zao ni 3. Yeye ina maana siku ya kwanza juzuu 10, siku ya pili juzuu 10, siku ya tatu juzuu 10, siku ya nne mtu yuanza tena. Kwa hivyo Ramadhani ikimalizika na mtu ana khitma ngapi? Ana kila siku tatu mtu amehitimisha Qur'ani mara moja. Mpaka Ramadhani ikimalizika ni siku 30. Utaona ile hisabu ambayo mtu amepata ni khitma ngapi. Sasa ndugu zangu Waislamu, nikizungumza haya ni kwamba ni kuonyesha namna gani wema waliopita walivyokuwa wakijipotolea na Qur'ani, kiasi cha kwamba watu walikuwa wamepanga zile ahzabi, lakini mtu awe kila siku ana uradi wa kuisoma Al-Qur'anul Karim, jambo ambalo kwamba kwetu sisi si rahisi kuliona. Si rahisi mmoja wetu akawa ana hizbu amejipangia. Wacha hizbu ya 3, 5, 7 mpaka mwisho, hata hizbu ya kila siku moja, hata hizbu ya kila siku magombo yale, magombo mawili matatu. Basi tujitahidini, hii ni Ramadhani, tujitahidini katika Ramadhani angalau na sisi tupate hizbu ambazo zitaweza kutusaidia ndani ya Al-Qur'anul Karim. Ndugu zangu Waislamu, ada yetu katika Ramadhani huwa darasa yetu ni tafsirul Qur'an. Walillahi alhamdu, tumefasiri sura kadhaa, pamoja na kwamba tulikuwa hatuzirekodi, lakini tumefasiri sura kadhaa. Isipokuwa mwaka huu tafsiri yetu tutafanya tafsiri, lakini mara hii tutafanya sampuli nyingine ya tafsiri. Tafsiri ziko sampuli nyingi. Kuna at-tafsiru tahlili, kuna at-tafsiru al-ishari, kuna at-tafsiru al-muqaran, kuna at-tafsir, tafsir ziko nyingi. Lakini sisi kwa mwaka huu tutafanya at-tafsiru al-mawdu'i. Tafsiri tuliyokuwa tukizifanya miaka yote ni tafsiri ya kuangalia sura. Kwa mfano mwaka jana tulifasiri sura tu Maryam. Kwa hivyo tuangalia sura, aya zinavyokwenda. Manake leo ni aya hizi, kesho ni aya hizi. At-tafsiru al-mawdu'i ina tofauti. At-tafsiru al-mawdu'i ni uangalie kitu maalumu ambacho wataka kukizungumza, kisha uzikusanye aya zote zinazozungumzia kitu kile, ukieleza kitu maalumu kupitia kwa aya hizo. Kwa mfano mtu azungumze at-taqwa fil Qur'an, yani amezikusanya aya zote za takwa, sasa akawa yuwazungumza aya za takwa peke yake katika Qur'an. Hii wanazuoni wameita at-tafsir al-mawdu'i, na ni tafsiri ambayo kwamba watu wengi kwa sasa wajishughulisha nayo, na wanaojishughulisha na tafsiri hii wajishughulisha kwa moja kati ya sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ni hii tuliyoizungumza, maudhui fulani wazikusanya aya zake wayazungumza. Kwa mfano uzungumze an-nisa'u fil Qur'an au uzungumze al-usratu fil Qur'an, yani umekusanya aya za familia peke yake ikawa waizungumza, haukuchunga sura. Waweza ukapata ziko suratul Baqara, ziko Ali Imran, suratul Nisa pengine hakuna, ukienda sura nyingine. Sasa wewe wazikusanya waziweka mahali pamoja waizungumza. Wengine katika tafsiru al-mawdhu'i hawaendi kwa uslubi huu, huangalia sura moja peke yake, kisha katika ile sura akatoa maudhui fulani. Kwa mfano nimeona mmoja azungumza katika vitabu vilivyotungwa, mmoja azungumza asema simatul munafiqina fil Qur'ani ala lawi surati Tauba, alama za wanafiki katika Qur'ani lakini katika suratu Tauba. Kwa hivyo yeye wanafiki wawazungumza katika sura moja peke yake ambayo ni suratu Tauba. Kwa hivyo insha Allah tutafanya at-tafsiru al-mawdu'i, Na maudhui yetu ambayo kwamba tutamara hii tumeyachagua tuyafanyia tafsiru almawdhu'i ni almunafiquna fil Qur'an, wanafiki katika Qur'ani. Hapa waweza kukazuka swali kwa mtu yoyote, kwa nini ustadhi akachagua mada almunafiquna fil Qur'an? Kwa sababu nilikuwa nikifikiria mada mbili sana. Nilikuwa nikifikiria ima nizungumze almunafiquna fil Qur'an au nizungumze al-usratu fil Qur'an, mambo ya familia katika Qur'an. Lakini mwisho ikafiki kwamba itakayopata nafasi ni almunafiquna fil Qur'an. Sasa mtu aweza akajiuliza swali, kwa nini almunafiquna fil Qur'an? Kwa nini wawe manafiki? Tukisema tuzungumza almunafiquna fil Qur'ani, twamaanisha tutazikusanya aya za wanafiki peke yake zilizoko ndani ya Qur'ani ndio tuzizungumze. Kwa nini? Nina sababu baadhi ambazo kwamba zimenifanya nichague hii mada. Sababu ya kwanza, kuna watu wana imani hivi sasa ya kuwa wanafiki hakuna. Kuna watu wana imani kwamba hivi sasa makundi mawili. Kundi la kwanza ni waumini, kundi la kwanza ni kundi la pili makafiri, lakini hakuna kundi la wanafiki. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondoka duniani ikiwa kundi la wanafiki ameliacha. Sasa swali ambalo kwamba litakuja, ikiwa mtume alikufa ikiwa kundi la wanafiki liko, liliondoka lini? Kwa hivyo ikiwa ni kundi liko, ni lazima tulizungumze, kwa sababu kila mmoja katika sisi ajue zile alama ambazo Mwenyezi Mungu amezizungumza ndani ya Al-Qur'anul Karim, alama za nifaq. Na tutakuja kueleza nifaqi kwamba ni sampuli mbili, nifaqun amali na nifaqun i'tiqadi. Tutakuja kufahamisha ziko namna gani. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo kwamba imepelekea tukachukua maudhui haya ni kwa sababu kuna migongano, kuna matukio yanayotokea ndani ya Waislamu yakawafanya Waislamu wakateta, wakafungiana midomo, watu wasijue chanzo cha tatizo. Kumbe tatizo ni kuwa katika Waislamu yuko mtu ambaye ni munafiki. Munafiki yule ndiye aliyechangia kupatikana tatizo. Waarabu wanamsema, husema wenyewe wasema lisudari la tarqubuhu aluyunu, mwizi wa nyumbani hapelelezwi na macho. Mwizi wa nyumbani hapelelezwi na macho. Ikiwa nyumbani kwako kuna mwizi, pengine ni mtoto wako, na hujajua kwamba ni mwizi, hautokuwa kila wakati wampeleleza. Kwa hivyo ataiba kwa makini, akiingia chumbani unajua ni mtoto, kumbe anakwenda kukuibia. Akifanya hivi wajua ni mtoto wangu, kumbe yuwaiba. Tofauti na mtu wa kando akija. Mtu wa kando akija akitaka kuingia nyumbani kwako, kwanza utakuwa na wasiwasi, kipochi changu kiko mahali pazuri, wallet iko mahali pazuri, kabati limefungwa, je, kuna mtu nyumbani? Kwa sababu asije akafanya nini, akaiba. Lakini hata siku moja hautokuwa na wasiwasi, je, wallet yangu iko mahali salama? Ikiwa ndani ya nyumba uko wewe na watoto, kumbe yawezekana katika watoto mmoja ni mwizi. Lisudari la tarqubuhu aluyun, mwizi wa nyumbani hapelelezwi na macho, mpaka mkimtambua huwa tayari amesafisha kiasi fulani. Sasa na katika Uislamu kuna matukio ambayo kwamba yametokea yamesababishwa na wanafiki, lakini tulipokuwa sisi twamuona ni Muislamu, ndiye Lisudari huyo, tulipomuona kwamba ni Muislamu twaswali naye, twafunga naye, tukaona ya kwamba la hana neno, kumbe ni katika wale ambao ni Lisudari. Mimi nitakupa mfano. Kuuliwa kwa Sayyiduna Uthman ibn Affan katika tarikhi. Kuuliwa kwa Sayyiduna Uthman ibn Affan ni mchango wa Abdullahi ibn Saba.
Abdullah ibn Saba ni Yahudi, lakini alisilimu, akawa yuwaswali, yuwafunga, yuenda yuwahiji. Ndiye Lisudari, si ndio? Ni mwizi ambaye tuko naye nyumbani, maanake ameingia katika Uislamu. Lakini katika mambo aliyoyafanya Abdullah ibn Saba al-Yahudi ni kwamba alikuwa akichukua maneno ya huku akipeleka huku, ya huku akipeleka huku, mpaka ikapelekea Sayyiduna Uthman ibn Affan kuuliwa kwa kisa kirefu. Kisha hakutosheka, ilipokuwa khilafa imekuja kwa Sayyidina Ali karamallahu wajha, na mipango iliyoko ni kuwachukulia kisasi waliomuua Sayyidina Uthman, na waliomuua Sayyidina Uthman ni wanafunzi wa Abdullah ibn Saba. Akacheza ile dori, akawa yuachukua maneno akiwapelekea kina mama Aisha ya kumkashifu Sayyidina Ali kwamba Sayyidina Ali amesema. Achukua maneno akina mama Aisha ya urongo aje kumwambia Sayyidina Ali kwamba Sayyidina Ali amesema. Achukua maneno ya hawa yuwampelekea Muawiya kwamba huku Sayyidina Ali amesema kitu fulani. Achukua maneno ya huku yuwapeleka kule. Sasa kwa kuwa ni Muislamu, akizungumza watu walikuwa wakimpokea kuwa ni nani? Ni Muislamu. Kumbe hapa katikati kuna fitna ambayo kwamba yuwaitia, ndiyo kukapelekea kukatokea Waqatul Jamal, vita ambavyo kwamba Sayyidina Ali yuko upande huu na upande wa pili yuko mama Aisha radhiallahu anha, Talha ibn Ubaidillah na masahaba wengine kina Zubair ibn al-Awwam. Ikawa ni sababu katika vita hivi kuuliwa maswahaba ambao ndio walioutetea Uislamu. Katika waliouliwa siku hiyo ni Ammar ibn Yasir, katika waliouliwa siku hiyo ni Talha ibn Ubaidillah, katika waliouliwa siku hiyo ni Zubair ibn al-Awwam. Abdullah ibn Ubay, Abdullah ibn Saba hakutosheka, ndiye aliyetia fitna, kukatokea vita vya Siffin ambapo kumeuliwa maswahaba tele, vita ambavyo vikasimama kati ya Saidina Ali na Muawiya ibn Abi Sufyan. Katika masahaba wakubwa waliouliwa siku hii ni Ammar ibn Yasir. Watu wakija wakitanabahi ya kwamba jamaa, kuna fitna yatembezwa hapa katikati, walikuwa wamechelewa. Walimjua, lakini walikuwa wamechelewa, kwa sababu ni yale tunayoyasema, lisudari la tarqubuhu aluyun, ni mwizi ambaye mtoto wako amekuibia mpaka ukija ukitahamaki, mbona zapotea? Ukija ukimshika ni yeye, nyingi amezichukua. Na watu wakija wakitahamaki kwamba ni huyu jamaa ndio yatumaliza, watu washamalizana. Kwa hivyo twayazungumza maudhui haya kwa sababu twasema kuna matukio mengi, na viko vitabu ambavyo vimeeleza baadhi ya matukio yaliyotokea katika tarikhi ya Kiislamu ambavyo kwamba mchango wake ni mchango wa wanafiki. Katika sababu miongoni ambazo kwamba zimetupelekea kuzungumza maudhui haya ni kwamba Qur'ani ina aya nyingi za wanafiki. Qur'ani ina sura ngapi? Ina sura 114, si ndio? Sura 114. Katika sura 114 kuna sura ambazo kwamba zaitwa Makiya na nyingine zaitwa Madania. Makiya ni sura ambazo kwamba zimeteremka kabla ya Mtume kugura kwenda Madina. Madania ni sura ambazo kwamba zimeteremka baada ya Mtume kugura kwenda Madina. Makiya ni nyingi, Madania kidogo. Madania ni sura takriban 28. Sura ambazo Mtume aliteremshiwa baada ya kugura kwenda Madina ni sura 28. 114, mnaojua hesabu, ukitoa 28 hubaki ngapi? Allah. Haya, tuacheni. Lakini utaona kwamba zilizoteremka kabla ya Mtume kwenda Madina nyingi, na aya zinazowazungumza wanafiki zote ni Madania. Makia kuna sura mbili peke yake, Ambazo zina ikhtilafu kwa ulamai, na inshallah tutakuja kuzieleza mwanzo wa darasa yetu wakati tukizieleza zile aya za wanafiki zapatikana sura gani na sura gani, tutakuja kueleza zile sura ambazo kuna ikhtilafu kwa ulama, kwa sababu wenyewe wasema zimeteremka kabla kidogo ya mtume kwenda Madina, lakini tutakuja nazo. Katika sura 28 za Madania zinazowazungumza wanafiki ni sura 17. Fanya wewe hisabu katika 28 ukitoa 17 utaona katika sura Madania zinazowazungumza wanafiki ni nyingi kuliko ambazo haziwazungumzi wanafiki. Alaysa kadhalik? Kwa sababu ni nyingi, 17 kwa 28, 17 nyingi. Sasa sura 17 Madania zote za wazungumza wanafiki. Tuache upande huu, tuache upande wa kwamba ni sura 17. Twende katika idadi ya aya za Qur'an. Qur'an yote wenyewe wasema ina aya takriban 6236. Ndio idadi ya aya zote za Qur'an ala ma yaqulun. Zilizoteremka Madania, yani katika hizi sura 28 ambazo tumesema ni Madania, aya zake zote ukizihesabu ni 1623. Zile sura 28 Madania zote aya zake ni 1623. Katika hizi aya 1623, 300 kamili za wazungumza wanafiki. Sasa kama ni mtu wa faraidhi, ukiambiwa mathalan 1623 toa humusi yake utapata ni ngapi? Utapata humusi yake takriban ni 30, ni 324 na nukta kama 6 hivi. Ndio sudusi, ndio humusi yake. Yani humusi yake ni 324 na nukta 6. Na tumesema aya za wanafiki peke yake ni ngapi? Ni 300. Sasa utaona kwamba aya za wanafiki Madania zimekaribia kuwa humus, kwa sababu ikiwa ni 300 kulikuwa kumepungua aya kama 24, 25 ikamilike kamili ile humusi ya 1623. Sasa ndugu yangu Muislamu, nikuulize, wewe waona aya 300 kuwazungumza wanafiki au humus ya aya za Madina kuwazungumza wanafiki ni aya kidogo? Sasa hizi ni katika asbabi zilizotupelekea tuchague mada hii. Lakini kuna sababu ya mwisho. Tuna sababu ya mwisho iliyotupelekea kuichagua hii mada. Hivi sasa kila mtu ukimwambia wewe ni munafiki ukasirika. Hata mimi ukiniambia ustadhi ni munafiki nitakasirika, kwa sababu sifa mbaya. Lakini kabla ya kukasirika, akili nifahamu, kabla ya kukasirika ilikuwa ni jukumu nijiulize, huyu bwana amesema mimi ni munafiki, je, sifa za nifaki ninazo? Sasa tunachojaribu katika kuzungumza mada hii kwa mwaka huu ni kujaribu kila mmoja katika sisi afanye ile tafhis, afanye fahsi, uchunguzi wa nafsi yake. Huenda ikawa sisi twaswali, lakini ikawa mimi na wewe na mwingine ni katika wale lisudari. Huenda ikawa tuko ndani ya Uislamu na kumbe tunazo sifa baadhi za nifaq. Na ndiyo ndugu zangu Waislamu, mtawaona maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad kila wakati wakiketi walikuwa wakijitafiti, je, mimi ni munafiki au si mnafiki? Wacha leo kwamba kila mmoja aitakidi kuwa ni mu'min, ndio itikadi yetu ya leo. Kila mmoja aitakidi mimi ni mu'min. Alimamu Muslim amepokea katika sahihi yake, Saidina Abubakar siku moja katika kutembea tembea Madina alikutana na Handhala Rabi'i al-Asadi, mmoja katika masahaba maarufu. Saidina Abubakar akamsalimia Handhala, salamu alaikum.
Handhala akamsalimia akamjibu alaikum salam. Saidna Bakari akamuuliza akamwambia, kaifa anta ya Handhala, uko hali gani? Manake waendeleaje? Sikiza jawabu la Handhala. Handhala akamwambia Saidna Bakar, nafaka Handhala, nafaka Handhala, mimi Handhala nimekuwa munafiq. Saidna Bakar akashtuka akamwambia, subhanallah, ma taqulu, wasema nini? Akamwambia, nimekwambia nafaka Handhala, mimi Handhala nimekuwa ni munafiq. Saidna Bakar akamuuliza, kwa nini umekuwa munafiq? Akamwambia, kwa sababu nakunu inda rasulillah, sisi huenda tukaketi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayudhakkiruna binnari wal janna, Mtume akatueleza, akatuedhea, akatutajia moto, akatutajia pepo, amwambia hatta kaanna ra'ya ain, mpaka kama kwamba sisi ile pepo na moto ziko mbele ya macho yetu twaziona. Lakini tukiondoka kwa Mtume tukirudi nyumbani sasa, amwambia afasna alazwaja, huwa tuchanganyika na wake zetu, wal aulada, tuchanganyika na watoto, mara mke ankufanyia mzaha. Yani mbele ya Mtume, Mtume hututolea mawaidha mpaka ukaona ni kama kwamba pepo iona mbele yako na moto wauona mbele yako. Lakini ukifika nyumbani, yule mke akikufanyia mzaha, mtoto akikufanyia mzaha, amwambia wadhaiati, tukiingia mashambani kule kulima, asema nasina dhalika, twasahau yale ambayo Mtume ametuambia, ile takwa yote ambayo Mtume antujaza mpaka kama kwamba tuiona pepo na moto, yote huondoka. Ni mpaka turudi tena kwa Mtume. Kwa lugha leo akatuchaji tena, si ndio? Maana kama kwamba ile chaja imeisha, sasa lazima turudi kwa Mtume akatuchaji tena. Saidna Bakar aliposikia haya maneno akamwambia Handhala, ikiwa mambo yako ni, ikiwa unafiki wako ni huo, basi mimi pia nafaka Abu Bakr, mimi pia Abubakar mnafiki, kwa sababu hiyo hali ulionayo wewe ndiyo hali ambayo mimi hunikuta. Yani Waislamu, angalieni vipi maswahaba walikuwa wakijituhumu na nifaq. Ulimwengu ambao sisi kila mmoja ni mu'min kwa itikadi yake, si ndio? Ile ulaika humul mu'minuna haqqan, kila mmoja yuitakidi kwamba mimi ni katika wale almu'minuna haqqan. Saidna Bakar akamwambia Handhala, tumtafute Mtume, tumuulize Mtume, je, huu wetu ni unafiki? Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidna Bakar ndo akaanza kuzungumza, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nafaka Handhala, huyo Handhala ni mnafiki huyo. Mtume akamuuliza, na Handhala ukisoma katika wale katabatul wahyi waliokuwa wakiandika wahyi wa Mtume ni mmoja wao. Mtume akamwambia Saidna Bakar, mimma dhaka, imekuwaje Handhala amekuwa ni munafiki? Akamueleza, tukiwa mbele yako tuko hali hii, tukiondoka tuko hali hii. Mtume alayhi salam akamwambia, walladhi nafsi biyadi, na hapa na Mola ambaye nafsi yangu iko katika mamlaka yake, lau innakum, lau nyinyi tadumuna ala ma takununa alayhi indi, lau nyinyi mtadumu katika ile hali mnayokuwa nayo mbele yangu. Yani lau nikiwatolea mawaidha namna mnavyoathirika, mkienda nyumbani muwa mmeathirika vile vile, hamtaki mzaha, hamtaki kubeba watoto, hamtaki kuingia shambani mlime, lau mtakuwa katika hali hii. Mtume awambia, laswafahatkumul malaikatu ala furushikum, malaika wangelikuja wazi wazi vitandani umelala, malaika yakusalimia kwambia salamu alaikum. Yani lau imani mngelikuwa nayo kama mnavyokuwa mbele yangu, malaika wangelikuja vitandani wazi wakawapa mikono. Wa fi turuqikum, njiani wewe watembea barabarani, ghafla malaika angitokeza akwambia salamu alaikum, yukupa mkono, kwa sababu ya ile imani yako namna ilivyokuwa imejaa, kwa kuwa uko mbele ya Mtume Muhammad. Kisha Mtume akamwambia, walakin ya Handhala sa'atan fasaa, lakini Handhala ni saa kwa saa. Kuna saa ya mawaidha uathirike, kisha kuna saa ya kucheza na watoto, kuna saa ya kwenda kazini ukafanya kibarua.
Hivyo hii si nifaq, hii ni saatan fasaa, yani yale mambo hubadilika. Lakini wameelewa vipi masahaba? Wameelewa kwamba huu ni nini? Ni unafiki. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri katika maneno yake alikuwa akisema, ma khafa an-nifaqa illa mu'minun, ma khafa an-nifaqa illa mu'minun, hakuna ambaye kwamba yuogopa unafiki illa ni mu'min. Wama aminahu illa munafiqun, na ukiona mtu hana wasiwasi adai kuwa yeye ni mu'min, Al-Imam Al-Hasan Al-Basri asema huyo ndiye munafiki. Na ndiyo Mtume alayhi salam katika vita vya Tabuk, tutakuja kueleza katika vita vya Tabuki, wanafiki walikuwa na dori kubwa sana sana sana, dori ambalo kwamba lau lingelifaulu ilikuwa ni kumuua Mtume Muhammad. Lakini inshallah tutakuja kueleza katika zile aya tukifika katika sura At-Tauba, katika aya za munafikina za masala ya Tabuki tutakuja kueleza. Mtume alayhi salam katika vita vya Tabuk, baada ya wanafiki kufanya yote walioyafanya, Mtume alayhi salam alimuita Hudhaifa ibn al-Yamani. Mtume akamwambia, nitakupa siri ambayo sijamwambia mtu yoyote, na wewe Hudhaifa usimwambie yoyote mpaka uingie kaburini. Akamwambia, nitakutajia majina ya wanafiki wote walioko Madina ambao Mwenyezi Mungu amemtuma Jibrili akanitajia kwa majina, fulani ni munafiki. Kisha baada ya kunitajia kwa majina akanambia wakifa nsiwaswalie. Kwa hivyo nakutajia wewe, na wewe katika hawa nitakao kutajia akifa mmoja wao simswalie. Na ndio maana Hudhaifa alikuwa akiitwa nani? Sahibu sirri Rasulillah, ndiye aliyekuwa na siri ya Mtume Muhammad. Mtume akamtajia majina ya wanafiki wote. Sasa angalia masahaba walivyokuwa na wasiwasi. Sayyiduna Umar mara kwa mara alikuwa akimfuata Hudhaifa akimwambia, je, nimo? Ndugu zangu, angalia, Mtume amembashiria Sayyiduna Umar kuwa ni mtu wa peponi katika hadithi ya Sayyidina Abi Huraira, au kama sikukosea ni Abu Musa al-Ash'ari. Mtume ameingia katika kisima. Sayyidina Abu Huraira naam, ameketi katika kisima kina boma. Akaambia Sayyidina Abu Huraira, kati mlangoni asiingie mtu mpaka unijulishe mtu akija kubisha. Sayyidina Bakar akamtafuta Mtume hakumuona. Akaambia, lakini tumemuona ameingia katika lile bustani ambalo kuna kisima. Akifika Sayyidina Bakar mlango umefungwa. Abu Huraira yuko mlangoni. Akamwambia, la, Mtume anasema mtu asiingie mpaka kwanza nimtake ruhusa. Akaenda akamwambia Mtume, Sayyidina Bakar yuko mlangoni amebisha atakuingia. Mtume akamwambia Sayyidina Abu Huraira, akamwambia mruhusu aingie, wabashirhu bil janna, mpe bishara kuwa ataingia wapi? Peponi. Sayyidina Bakar akaingia. Baada ya muda akaja Sayyidina Umar, akaambiwa hakuna kuingia mpaka tutake idhini kwa nani? Kwa Mtume. Sayyidina Umar, Mtume akamwambia Abu Huraira, mwambie mruhusu aingie, wabashirhu bil janna, mpe bishara kuwa ataingia wapi? Kwa hivyo ni mtu wa peponi, hatuna mushkili. Na ndio pale tunaposema kwamba ni katika al-asharatul mubashsharuna bil janna. Mtu wa tatu ni Sayyidina Uthman. Mtume akamwambia Abu Huraira, mwambie aingie, wabashirhu bil janna ala balwa tusibuhu, mpe bishara ataingia peponi, lakini baada ya kupata matatizo na misukosuko. Sasa Sayyidina Umar pamoja na kwamba amebashiriwa pepo, alikuwa mara kwa mara akimuuliza Hudhaifa ibn al-Yamani, katika listi nimo? Hudhaifa akimwambia Mtume, nami simwambie mtu, kwa hivyo hata wewe ingawaje ni khalifa sikwambii. Siku moja Madina akafa mtu, Sayyidina Umar akawa atakwenda kumswalia. Wakati yuelekea jeneza iko mbele atakwenda kumswalia, Hudhaifa ibn al-Yamani akamshika mkono akamvuta, akamwambia usimswalie, innahu minhum.
Ni miongoni mwao, usimswalie. Sayyidina Umar akarudi akamwambia, basi niambie nimo? Akamwambia wewe humo, na wallahi sitomwambia mtu mwingine kwamba umo au haumo mpaka niingie kaburini, lakini wewe humo. Nazungumza haya ndugu zangu, ninachotaka tuondoke nacho ni kitu gani? Vipi maswahaba walikuwa wana wasiwasi na imani zao? Vipi sisi tumejiaminisha na zile imani zetu mpaka kukizungumza maudhui ya munafikina huwa kuonekana ni kama kwamba wazungumza kundi ambalo haliko. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu watukufu, hivi ndivyo namna masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajmaina walivyokuwa. Masahaba Madina, kukifa mtu wakija msikitini kumswalia, kwanza hugeuza macho watu wakaangalia Hudhaifa yumo. Ikiwa Hudhaifa yuko, jamaa wajua alhamdulillah mtu wetu ansalimika. Ikiwa Hudhaifa hakuja, hata kama alikuwa na dharura, jamaa asema subhanallah, jamaa kuisha kazi yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni baadhi ya sababu ambazo kwamba zimetupelekea kwa mwaka huu tukaona ya kwamba tuzungumze maudhui ya munafikina. Tumesema miongoni mwa sababu ni kujaribu na sisi tujitafiti imani zetu. Huenda ni mimi, huenda ni mwingine, lakini huenda katika kuyazungumza haya tukaweza kuzisafisha imani zetu na sisi tukaenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa tuko salama. Haya ndugu zangu Waislamu, ndiyo maudhui ambayo kwamba tumeanza nayo kwa leo, na insha Allah sisi Ijumaa hatuna darasa kawaida miaka yote, lakini insha Allah Jumamosi tutakuja rasmi tuingie katika maudhui haya, tueleze taarifu ya nifaqi nini, kisha baadaye kabla ya kuziingia zile aya tutataja kwa mtu ambaye ataka kuandika, tutataja kila sura ambayo kwamba kuna aya za wanafiki. Kwa mfano katika sura An-Nisa'i tutaeleza ni aya ngapi mpaka ya ngapi, ni aya ngapi mpaka ya ngapi, ili mtu aweze kuzidhibiti zile sura ambazo kwamba zazungumza wanafiki na zile aya ambazo kwamba zazungumza wanafiki. Na inshallah baada ya hapo tutakuwa tukizieleza kila aya, tutakuwa tukizieleza wanazuoni wamesema nini na matukio ambayo kwamba yalikuweko ndani yake, na vipi sisi tutajihadhari na sifa kama ile ambayo kwamba tutakuja kuieleza. Mwenyezi Mungu inshallah tuafie kila la kheri. Hii ni darasa yetu ya kila siku baada salati dhuhuri, na tuna darasa nyingine ambayo tutaifanya kila siku baada ya adhani ya Ishai kuanzia saa 2 kamili mpaka takriban saa 3 dakika 20 au kasorobo. Na hii inshallah tutakuwa tukizungumza masala ya hadiqatul maut katika msikiti wetu wa Bamburi Shamsul Huda, tukizungumza masala ya bustani la mauti. Lengo letu katika kuzungumza maudhui ya hadiqatul mauti ni kuzungumza kila kinachofungamana na masala ya kufa. Safari ya kufa ni ndefu. Safari ya kufa si kufa tu, safari ya kufa ni safari ndefu ambayo mwanadamu yamngojea. Inshallah haya itakuwa tukiyazungumza usiku usiku. Mwenyezi Mungu inshallah atupe nguvu, atupe taufiki, atupe uwezo tuweze kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu atamridhi. Lakini kubwa katika yote ni kumuomba Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi katika haya ambayo kwamba tuyafanya, na ayajalie iwe ni sababu ya kupata radhi zake, na pia ajalie iwe ni sababu ya wazee wetu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wametangulia mbele ya barzakh, iwe ni sababu ya wao kuridhika na haya ambayo kwamba tuyafanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.